Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, ni jambo zito kidogo ambalo Harmonize jana wakati anamaliza show alilizungumza. Tunaelewa kabisa kwamba Konde bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya show siku ya juzi katika ilikuwa ni katika tamasha, sorry sio tamasha, ile ilikuwa ni event ambayo ilikuwa imeandaliwa na Safari. Ilikuwa ni kilele cha mashindano ya soka ya Safari. Safari ilikuwa imeandaa kombe, ilikuwa inakwenda kwa jina la Safari Cup, ambapo tuliona kwamba Harmonize alitakiwa kuperform katika fainali hiyo, na of course Harmonize bwana amefanya hivyo na show ilikuwa poa, watu walijitokeza, mambo mengine yakaendelea. Sasa katika show au katika performance ambayo Harmonize ameifanya bwana, mwishoni kabisa mwa performance hiyo, baada ya kutumbuiza, Harmonize akatoa ahadi takriban tatu. Cha kwanza kabisa alizungumza jambo kuhusiana na yeye alitoa taarifa, tunaweza kusema hivyo kama vile ameconfirm kwamba katika Yanga Day ijayo atakuwepo. Lakini hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kinaeleweka kutokana na kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Yanga, na hata katika event nyingi sana ambazo zinahusiana na timu ya Dar es Salaam Young Africans tunamuonaga Harmonize huwaga na participate kwa namna moja au nyingine. So katika Yanga Day inayofuata Konde atakuwepo on stage. Lakini ukiachana na hilo, kubwa zaidi ambalo Harmonize amelizungumza bwana ni kwamba ametoa tarehe ya yeye kufunga ndoa rasmi na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, ambaye tunamfahamu kwamba anafahamika kwa jina la POSHY Queen. Kwa hiyo Harmonize bwana ameweka wazi kwamba hivi karibuni bwana anatarajia kufunga ndoa na POSHY, na hiyo tukio hilo lita happen mwaka huu huu, huu ni mwaka 2024, na hawa bwana tumewafahamu wakiwa katika mahusiano kuanzia mwaka huu 2024, kwa sababu kabla ya hapo hawakuwa officially, yani hawakuweka wazi kwamba wako katika mahusiano. Inasemekana kwamba alianza kudate tokea mwaka jana, lakini tunaweza kusema kwamba tokea mwaka jana na mwaka huu wakaweka mambo wazi mnamo ilikuwa ni Januari ile. Mange Kimambi ndo alivujishaga siri kwa mara ya kwanza baada ya kuonekana Harmonize akiwa yuko na POSHY katika mikao fulani hivi ya kimahaba huko visiwani Zanzibar. So wameanza kudate mwaka huu publicly, yani kuweka mambo wazi kwamba watu wote wakafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ana bebe. Ni mwaka huu ndo ameweka wazi swala hilo, na Harmonize ameahidi kwamba mwaka huu huu mnamo Oktoba, tukisema kwamba Oktoba maana yake ni kwamba mwezi wa 10, Harmonize bwana anaingia katika ndoa na mpenzi wake huyo POSHY Queen. Kwa hiyo it's official kwa wale mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa POSHY au mashabiki wa couple hiyo ya Harmonize na POSHY Queen, basi obviously hii inaweza ikawa ni habari nzuri sana kwao, kwa sababu Harmonize ameshaamua kuannounce rasmi, yani kutangaza rasmi kabisa kwamba yeye na POSHY Queen bwana wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, ndoa ni jambo la heri, na hii tunaweza kusema kwamba japokuwa mwenyewe Harmonize alishawahi kukataa kwamba hajawahi kuoa before, lakini jambo ambalo linalofahamika ni kwamba alishawahi kufungaga ndoa na Sarah Michelotti, mwanadada yule wa Kiitaliano. Tuliona mara tu baada ya kutoka Konde Gang, baada ya kutoka Wasafi na kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, tukaona baada ya muda mfupi tu Harmonize akaamua kuoa na alimuoa bibie Sarah Michelotti. Kwa hiyo alikuwa ni kama mkewe kabisa rasmi. Lakini jambo ambalo limekuja kutushangaza kidogo ni kwamba baada ya Harmonize kumuoa Sarah, tukaona kwamba alikuja akafanyiwa mahojiano akakana kwamba yeye hajawahi kuoa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Lakini hivi karibuni ameamua kutangaza rasmi kwamba anatarajia kufunga ndoa na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni POSHY Queen. Kwa hiyo na ndoa hiyo itatokea mnamo Oktoba. Kwa hiyo mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa couple hii ya Harmonize na POSHY wengi sana wameonyesha kufurahishwa na swala hilo kwamba Konde ataingia kwenye ndoa kama mwenyewe alivyosema, na hiyo ni habari ambayo aliitangaza jana wa baada tu ya kuperform pale Benjamin William Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Nataka hapo msikilize Harmonize mwenyewe akizungumzia swala hilo na akiwaambia mashabiki zake kwamba mwezi wa 10 ataoa kama mwenyewe alivyosema. Lakini pia vile vile kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe pia kwamba kama bado hujasubscribe basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia vile vile maoni yako weka chini hapo katika comment section. So moja kwa moja nataka hapo msikilize Harmonize mwenyewe Akiwa anazungumzia suala la yeye kuoa na ametaja mwezi kabisa hapo kwamba ni mwezi Oktoba mwaka huu hapa 2024.
Pili, niwaahidi jamani, before October I'm getting married.
Umeona, amesema kwamba before October I'm getting married, akiwa maanisha kwamba ni kabla ya Oktoba atakuwa ameisha oa. Umeona bwana. So jitihada kama hizi tumesha kuziona kwa Kajala. Tuliona Harmonize alimvisha pete rasmi Kajala kwamba alikuwa na nia ya kumuoa, lakini mapenzi yao yakaja yakaishia hewani. Lakini this time around tunamuona yuko na POSHY na ameamua kuweka wazi kwamba kabla ya Oktoba atakuwa ameshaoa.
Yaani kifupi naoa. Cha tatu kabisa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kutangaza kuoa, watu wengi sana wameona kwamba ni kiki, ni maneno, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Harmonize kusema kwamba ana mpango wa kuoa. Alishawahi kutangaza hivi mara kadhaa before, lakini hakusimamia msimamo wake huo kwamba kweli ana mpango wa kuoa. Umeona bwana? Kwa hiyo hii issue ya Harmonize kusema kwamba naoa naoa na nini, watu wengi sana sasa hivi kama vile wanaichukulia poa kwamba ni kitu cha kawaida tu. Harmonize amekuwa akizungumza vitu kama hivyo, lakini at the end of the day huwaga hafanyi kweli. Umeona bwana? Sasa huwezi jua. Huwezi jua kwa sababu Harmonize hatakuwa eti ndo msanii wa kwanza kuoa, kwa sababu wasanii wengine wengi tu wameshafanya hivyo. Tumeshuhudia, tumeona Alikiba alioa then akaja akaacha, sasa hivi ame move on. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize naye pia tulimuona kama vile alimuoa Sara, alafu baadaye tunamuona sasa hivi amesha move on, anaendelea mambo mengine. Kwa upande wa Diamond hatudhani kama ana mpango huo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tu inavyoonekana ni kwamba Diamond anaonekana kwamba hana mpango kabisa wa kuoa. Japokuwa ndugu zake bwana walishawahi kutoboa siri kwamba Diamond alikuwaga kuna mwanamke ambaye alikuwa hajulikani kabisa katika mitandao, yani ni mwanamke ambaye yani yuko very low profile, yani alikuwa hana mambo mengi, na Diamond alikuwa anataka kumuoa mwanamke huyo, lakini at the end of the day maandalizi yalikuwa tayari, sare zilishaanza kununuliwa, mipango ya harusi ilikuwa iko tayari, lakini Diamond akaja akapata cold feet, wazungu wanasema kwamba mwishoni kabisa, dakika za mwisho Diamond akagaili na kuamua kuweka wazi kwamba hayuko tayari kuoa, kitu ambacho kiliwaacha ndugu zake, mama yake na dada yake Esma, wote walibaki mdomo wazi kuona kwamba ghafla imekuwaje tena Diamond amegaili swala la kuoa. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo tulivishuhudia, au vipi bwana? So huenda officially jambo ambalo analolizungumza Harmonize kweli anaweza akalifanyia kazi, itakuwa ni kitu cha heri pia kwa upande wa mrembo POSHY Queen, kwa sababu tunafahamu kwamba wanawake wengi sana bwana wanapenda wakipata mwanaume ambaye anayempenda basi wafunge ndoa. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.